Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Anyway guys, we mambo yamezidi kuwa moto. Hey, thank you so much for the love and support guys. In case you have not subscribed, karibu sana, finya pale pameandikwa subscribe and let us grow together. We, hey, jamani kuna mambo mjini. Ai, nawaambia jana baada ya tu ya Yvette Obura kukuwa engaged, guess what? Guess what guys? Hey! Inaitwa mambo ya mjini ama inaitwa mchezo wa mjini, kwa sababu tell me why Bahati Kenya went and it was like, kwa nini kila mtu ananitag? Why is everybody tagging me? Why is kila mtu ananitag kwa hii post? Because you know Kenyans ni wale watu jamani, yani ukishafanya tu kila kitu naona kujua. Niliwaambia Wakenya ni kina nani, they will go and tag you so that you come and see. Wakaenda wakamtag Diana, wakaenda wakamtag Bahati, and guess what, Bahati hakuchelewa kukuja, akaja na yeye pia akawekelea ujumbe wake pale na akasema, "I see you are looking for a tall dark handsome man." Aish, mambo ambayo jamani imezidi kuzua zua mambo kwenye comment section. People are like, yes, huyu ndio sasa mwenye anafaa Yvette Obura kwa sababu huyu havai thong. Hey, jamani wewe. Yani people they can talk. Yani watu wanaweza wakaongea. But that was not enough because we did not even expect like Diana pia atakuja achilie ujumbe wake, na hiyo ndio ikafanya basi mambo ikakuwa spiced up, kwa sababu Diana amekuja akasema nini? Ai, basi kila mtu sasa na wake. Yvette Obura ako na huyo, mimi niko na Bahati. And there is when people they were like, hapana, this could be clout. Hii inaweza kuwa ni clout kwa sababu niambie namna gani ex wako na mke wake watakuja kwenye post yako wakuje kukucongratulate. These people they are above, their maturity is even above the expectation. Yani hao watu hufanya vitu ambazo hata sisi wa Kenya hatuelewi, kwa sababu yani Diana na Bahati wameenda kucongratulate Yvette Obura ambaye ni ex wao. Yani ni ex, Yvette exactly ni ex wa Bahati. Na niliwaambia namna sababu yenye inafanya Bahati na Diana wako in good relationship ni kwa sababu they have opened up everything. Na hizi vitu za kusema ati Yvette ame move on, Yvette amekuwa engaged ni kitu kama sisi wa Kenya tunaona itamshtua Diana. Kwao haiwashtui because as we speak Diana na Bahati they are even on vacation enjoying the birthday season for Diana Bahati. Na ndio maana Bahati akakuja akasema, ah, let me congratulate these people for once. Tena after kucongratulate Wakenya ni kina nani, Bahati tena amerudi akasema, kwani kucongratulate new couples in town ni makosa jamani? Wacha mimi niendelee kumfanya nini, kumsherehekea basi mke wangu Diana Marua. Na hapo akamsetia setup nzuri sana, akaorganize people wakakuja wakamwimbia, wakakata keki, wakakula na wakadance. But guess what, watu wamebaki kwenye comment section, maana comment section ndio msema kweli. Watu wamekuja na maoni wakasema, ah, we don't see this as a, we don't see it in a bad way, lakini vile namna vile mambo yanaendelea kufanyika, this could be a game, this could be a game. Na kuna comment moja ambaye mimi nakuanga so much observant. Kuna comment ambaye imesema hivi, Have been your fan for long, as all I can say is that you are cooking something with Yvette or helping on her business launch." You guys, yani mnaona kama inaweza kuwa ni ukweli ama ni kwa sababu jamani, mjini kuna mambo and sometimes watu hufanya hizi kiki kufanya biashara zao ziendelee. When someone is launching a business or when someone is in a new relationship, anafanya tu ka scandal kidogo kidogo tu ili watu wa kukumbuka waseme, ah, basi hebu niambie namna gani ama itakuwaje wewe umesha move on alafu ex wako anakuja pale na mke wake kucomment kwenye comment section anakuishia. Si vibaya, ni vizuri yes, but do you feel okay ama una feel it is unusual? Because watu wamesema like, ah, this one is this is not it is not bad, lakini wote kwa wakati mmoja Diana anakuja na congratulate, Bahati anakuja na congratulate, alafu kuna watu wakasema hapana, it is a way of promoting this boy because huyu mwanaume ni model. Huyu kijana ni model and maybe it is a way of making him also grow as a brand on himself, kwa sababu mjini kuna mambo jamani, na unajua pesa ndio msema kweli. Mnaweza sema ati yo Yvette is engaged, Yvette is engaged, kumbe ashalipwa yeye, amekula pesa zake na ana market mtu na maisha inasonga mbele, because you are not surprised to see that maybe inaweza kuwa ni one of the tactics za kufanya huyu kijana aweze kukua famous, kujulikana, because anything is possible. And maybe also it is true that Yvette Obura is out of the market because watu wameshinda wakimsumbua sana. People have been asking that, oh, because we don't know you are man, now you have to show us. Na pia mkionyeshwa jamani, hamridhiki. Sasa jamani, Wakenya mnatakaje jamani? Ah, Yaani nyinyi mna mambo, mmeonyeshwa bado mna shida, mmeonyeshwa bado hamwamini, mmeonyeshwa bado mnasema ni kiki. Sasa jamani, mtu atafanyaje? But time will tell. Jamani, watu wamesema time will tell because you know what, hata kama ni kiki itakuja kujulikana because you cannot come out publicly. Yaani huwezi kuja tu kwa mwangaza na useme jamani, huyu ni mume wangu, and then the man goes ahead. Unajua mwanaume akisha kuintroduce, that means soko imeshapunguka kwake. Na pia kwa msichana soko ishapunguka because there is no man is going to chase after you, there is no woman going to chase after the man. But do you think that this is the right way? Yaani unaona kama hii ni hali nzuri kabisa ama hii ndio wangefaa wafanye? Kwa sababu as we don't know, sisi kama spectators, yani sisi kama fans tunasema jamani, tukipakuliwa na sisi tunapakua, yani tutakataa kunywa chai kisa na maana chai ni moto. Tutachemsha chemsha, tutaongeza hadi maji ndani, tuongeze sukari, mradi watu waweze kukunywa. Kama ni moto jamani, weka hata kwa friji, ikiwezekana ipoepoe kidogo, alafu ipakue. Kwani kuna nini? Kwa sababu hatuwezi kosa kunywa chai kisa na maana chai ni moto, tutainywa hivyo hivyo. Na hao wenyewe wametupakulia jamani, tutakosaje kuinywa? Mimi niliwaambia kuna harusi, mpende msipende. Alafu what a coincidence. Niliwaambia jana, maana hiyo tarehe ambaye huyu kijana amemproposia Yvette ndio siku ya Diana Marua, siku yake ya kuzaliwa. Ai, unforgettable. Yaani hiwezi saulika kwenye historia yao. Kuna kitu ambacho atakumbuka. Alafu nakumbuka pale chini ujumbe ambaye Bahati amesema basi mlete tukaweze kuhave dinner na yeye. Yaani Yvette apeleke huyu kijana kwa Bahati wakaweze kuhave dinner. We, nawaambia inaitwa lens na maturity. Wewe unaweza fanya hivyo na baby daddy wako, unaweza fanya hivyo na baby mama wako. Kama mlisha blokiana jamani, hamuongeleshani, mkikutana mahali ni kama simba na anamwona fisi ama sijui ni nani, lakini hawa hawana hizo, na ndio maana nimewambia maturity. All is this is because of what? Number one, they have a kid. Kuna mtoto yuko pale katikati Mweni, and Mweni is growing and Mweni does not love scandals. Imagine una grow mtoto, mtoto anakuja kwa internet anaanza kupata ma scandals. You see, the environment does not becomes good to that kid. So to avoid all this, they have to play it cool. They have to play it cool. Number two, there is no drama at all. Kwa sababu kama mtu amesha move on, ame move on. Diana kama ni wa Bahati ni wa Bahati. Yvette kama alishaondokea, alishaondokea. Alishazaa na yeye, but for now is no longer part of Bahati. Ni ako tu part of Bahati kwa sababu ya mtoto, but in not a wife again to Bahati Kenya. Kitu kingine ni amani na upendo. These people have to live in peace. These people have to celebrate each other. Ndio maana unaona a win for Diana is a win for Yvette. A win for Yvette is a win for Bahati. A win for Bahati is a win for Diana. Yani these people, they have sat down and they have put a strategy. Yani wameweka mambo yao sahihi, mambo kitu ambacho haiwezi kufanyika na celebrity wengi. Yani nakwambia hii ni kama ndoto. Kuna wengi celebrities wameona na wanasema ah, ah. That's why people they don't believe. Wanasema hii ni kama ni kiki. It is not kiki guys. Haiwezi ikawa kiki, na hata ikiwa kiki jamani, this is a matured one kushinda zile za kufanya vituko vituko za vitu zingine zenye hazieleweki, ama vipi jamani? Another thing, clarity. Kwa sababu ukiona Diana anasema sasa kila mtu na wake, watu wengi wanaishi wakisema ati oh, Yvette kwa sababu hajaonyesha mtu wake, huenda ikawa Bahati bado ako na nini, ako na mahusiano na Yvette. Na sasa Yvette kumwamua ama huyu kijana kuamua kutokeza na kusema you are my wife, you are the one I've chosen, I do you love me, inafunga hayo maneno because if you keep on saying that Yvette is single, utakuwa unamweka huyu mwanaume wapi? Utakuwa unamweka huyu mwanaume wapi? Kwa sababu mshaonyeshwa tayari, mshaonyeshwa. That one is a stopper. That one is the, when Diana is saying like kila mtu na wake, sasa it is a way of passing a message. Yani anawaambia nyinyi haters wenye mnashindanga mkienda kwa comment section zake mkimwona hata Bahati na Yvette mnasema haya basi washarudiana, haya basi ngojea mimba ya Yvette atakuwa na mimba ya mtoto wa pili. This one is just to tell you that things are not the way we as people. Na ndio maana nimeishi nikiwaambia guys, this celebrity will serve us. Watatupatia tu kile kitu ambacho sisi tunataka. Na ndio hiyo. Another thing ni growth. Growth is inevitable bana. Yaani mtu akishaamua akishapanda ameshatoka level ingine lazima ukubaliane. Only the bitter ex. Na it takes a lot of time. Unajua imetake muda ndio ifike this kind of maturity of this level of life that Bahati, Diana and Yvette they are living right now. Ile ya kukongratulatiana, ile ya kusapotiana, ile ya kufurahiana. It takes a lot of time and trust pia. Kwa sababu trust me how you will see your ex has moved on. Wengine wakisha move on hivi wana unfollowiana. Hawa bado. That means kenye Yvette anapost Diana anaona. Kenye Diana anapost Yvette anaona. Kenye Bahati anapost Yvette anaona. Hakuna bad blood. Hakuna damu mbaya guys. Yani there is nothing bad at all.
Na ndio maana nawaambia siku zote we should mind our space. Ni sisi tu fans ndio huwa tunakimbia kiruka njia, nakimbia huku, unaenda unasema ah, huku ni kama kuna moto, unarudi huku ni kama huku kuna moto, unageuka tena huku, lakini wao wako sawa. Cha msingi ni wao wako sawa, relationship yao iko sawa, mtoto wao, watoto wao wako sawa, na maisha yao inasonga mbele. Anyway guys, sijui maoni yako ni yapi, kwa sababu kwenye comment section kumewaka. Kwenye comment section hadi watu wanasema kwani mlikuwa mna share, ndio maana imefikia saizi unasema kila mtu na wako. Lakini ni nini jamani, Wakenya nimwambie nyinyi ni wale watu. Na si Wakenya tu, fans. Fans ni wale watu wanatakanga vitu viende vile wanavyopenda wao. Kama ilikuwa ni kucongratulate, tukucongratulate na tusione ex wako akiwa na kucongratulate. Hivyo ndio wanamaanisha. Lakini hao hawajazoea hivyo jamani. Hao hawajazoea hivyo, hao maisha yao ni tofauti. Yaani kucongratulatiana, kusapotiana na maisha inasonga mbele. Anyway guys, from me to you guys, nawapenda sana. Let us keep supporting each other. Let us keep supporting each other guys. But me from my side guys, mi naona hii ikiwa ni kiki sana kwa sababu you know what? Aish, Bahati si rahisi. Bahati is not an easy person. How comes that ex ati anakuja tu? But anyway guys, mi nashuku sana. Wende ikawa kuna wimbo. But according to this comment yenye huyu fan amesema ati wende ikawa kuna business launch, no, I think this is just a clout to support a business or a song that is supposed to be produced. Anyway, let us keep watching, but